Maggie Bushiri na Martin Classic kutokea nchini Marekani wameachia video ya ngoma yao ambayo inapatikana kwenye EP ambayo walitoa mwanzoni kabisa mwa mwaka huu 2021 ikiitwa Couple, au sio? Wameita Couple kwa sababu wao ni wapenzi, na kwenye EP hii asilimia kubwa wameimba mapenzi. Kwa hivyo hii ikawa ni sababu ya wao kuiita EP yao Couple EP, na ina ngoma 7 ambazo zilianza kutoka kama audio, na baada ya hapo wakatoa video moja ambayo walimshirikisha Kusa. Pia walikuja hapa SNS kama unakumbuka, tukafanya interview, wakazungumzia movement zao, muziki na maisha yao binafsi, au sio? Sasa wametoa video hii ya pili kutoka kwenye EP yao ya ngoma ambayo inaitwa Sare. Hii ni ngoma ambayo Aslay ameshirikishwa humo ndani, bonge moja ya ngoma. Kiukweli niwapongeze Maggie pamoja na Martin kwanza kwa uamuzi wao wa kumshirikisha Aslay, kwa sababu pengine wamekuwa na uwezo wa kujua nani akae sehemu gani na kitu kipendeze ama ngoma ipendeze. Kwa hiyo kumweka Aslay humu ndani amefanya kazi nzuri sana, ameitendea haki. Unaelewa Aslay uwezo wake, hakuna mtu ambaye tena atajiuliza kuhusiana na kipaji kikubwa ambacho anacho Aslay. Kwa hiyo umeweza pia kuonekana kwenye ngoma hii ya Sare, ngoma ambayo wameimba wote watatu, Maggie akianza anafuata Aslay, alafu Martin anakuja kumaliza hapo mwishoni. Kwa hiyo ni ngoma fulani kali, lakini video, kitu ambacho kimetuvutia binafsi, mimi binafsi niseme, ni namna ambavyo wamejaribu kuulinda Uafrika, kwa sababu kwenye hii video wameigiza kama zile familia za kichifu, za kifalme na nini, ambapo Maggie ameigiza kama mtoto wa mfalme, na unaelewa tuna watoto wa kifalme vile ambavyo tumekuwa tukiona kwamba anakuwa analelewa vizuri, anapewa ile treatment amazing. Na Maggie humu ndani ameonekana akiwa na wale wadada wengine ambao ndio wanakuwa kama wapambe, kwa sasa hivi tungesema kama chawa hivi ambao wanakuwepo nao mtoto wa mfalme. Kwa hiyo kuna hao wadada ambao wameigiza kama wadada ambao wako na Maggie, alafu kuna huyo babake ambaye anaonekana mwanzoni kabisa ambaye ndio chief ama mfalme sasa, na anaonekana kama yupo kwenye sehemu anamuelekeza maeneo mwanae, sijui pengine alikuwa anamwambia masuala ya kurithi na vitu vingine, lakini kuna sehemu moja akawa kama anatoa ishara hivi kama ya kukata kichwa. Sasa wakati anatoa hiyo ishara, kuna chawa mwingine, huyu ni chawa Martin, alikuwa anaona kile kitendo, unaona, akashtuka. Maybe kwa ninavyojaribu kuelewa, pengine huyu mfalme alikuwa anawaambia, kwa sababu kwenye hiyo scene wanaonekana pia bodyguards ambao wanamlinda Maggie. So pengine alikuwa anawapa maelekezo ya kwamba yeyote atakayemchezea binti yangu ama mwanaume yeyote atakayejichanganya kwa binti yangu basi nitamkata kichwa. Unaona, kwa hiyo nasema hivi kwa sababu huyu jamaa ambaye anaonekana ni kama chawa wa Martin alishtuka sana baada ya mfalme kuonyesha ile ishara, na huyu jamaa alikuwa anaangalia kwenye sehemu ya kujificha fulani hivi, huyu mfalme wakati anaongea hivyo vitu. Kwa hiyo jamaa akatoka pale anaenda anakimbia kwenda kumwambia Martin. Martin na Aslay ni wanaume ambao wanamkubali sana Maggie, na kila mmoja anajaribu kutafuta nafasi yake kwa Maggie. Yani unajua tena ile kila mtu anatafuta kupata penzi la Maggie, au sio? Sasa kilichotokea, Maggie humu ndani kwenye hii video, kuna sehemu ya kwanza anakutana na Aslay. Aslay naona anatia swaga zake na nini kutaka kumapproach Maggie pale, plani zinaharibikiwa kwa sababu wale walinzi ambao wamepewa kazi ya kumlinda Maggie na huyu chief ama mfalme wanakuja kuharibu mchongo. Unaona, the same as Maggie anavyotaka kukutana na Martin mpaka wanakiss kabisa, wale walinzi wanakuja wanaharibu mwishoni na kuondoka na Maggie. Kwa hiyo ni video fulani ambayo ina story fulani vikali sana, lakini pia nimependa haya mavazi kama ninavyosema ya Kiafrika ambayo Maggie na Martin wameweza kuyavaa kwenye hii video. Pia Aslay naye, yani video nzima umekuwa ni Uafrika mtupu. Askana ndo ambaye amedirect ama ameiongoza video hii. Kama unavyofahamu, Askana hajawahi kudisappoint, kazi zake nyingi sana zimekuwa ni kali na tunamuita ni kama godfather kwenye ulimwengu huu wa videos. Achilia mbali kizazi cha kina Adam Juma wale wakongwe, kizazi hiki cha kina Haskana, yeye ni kama godfather. Ametengeneza madirector kama Kenny na wengineo wengi sana ambao naamini watakuja kutoka kwenye mikono yake.
Yeah, nimekumbuka ile filamu ya mzee Msisiri ile, kina Odama ile. Ukiangalia jinsi ilivyo mavazi Kiafrika zaidi. Lakini ambacho nimependa kwenye video hii ni kwamba mara nyingi kumekuwa na shida ya wasanii hasa kwenye uwekezaji. Unajua, unakuta mtu anafanya labda ni audio kali, lakini kwa upande wa video inakuwa ni kawaida sana, labda kwa sababu ya budget. Sijajua nini ambacho pengine kinapelekea baadhi ya wasanii wanakuwa hawana video nzuri, lakini tunaona Kwa Maggie na Martin kwa upande wao kiukweli, waliamua, unaona kabisa wameamua kufanya kazi kwa kujitolea, kuwekeza nguvu zote. Leo ukiangalia video yao hii ya Sare ni kali kabisa, wamemchukua msichana ambaye kiukweli tunaelewa uwezo wake kwenye kuandaa video. Kwa hiyo kiukweli mimi niwapongeze sana, haijakuwa ni safari ya bure kuja Tanzania hapa kufanya kazi na Aslay, lakini pia na Kusa, na watu ambao wanaamini kwenye kazi yao, na kiukweli ukiwekeza kwa asilimia kubwa lazima wafanikiwe. Mfano mzuri, angalia mtu kama Diamond, angalia kama Harmonize, Alikiba, ni wasanii ambao wanawekeza kwenye kazi zao, ndio maana pia wanakuwa wanatoa vitu bora zaidi. Kwa hiyo kiukweli ni ngoma kali sana, na hata ndani Aslay ni mpongeze kwa kweli, kwa sababu unajua kuna baadhi ya wasanii ambao ukiwashirikisha kwenye ngoma yako, kama wewe ni msanii ambaye hauna jina kubwa sana, ni ngumu, unakuta msanii haimbi vile, yani haitendei haki kazi yako, kwa sababu pengine anakuchukulia poa, sio msanii mkubwa, wengi hawakujui. Lakini kwa Aslay naona kabisa ni mtu ambaye ameitendea haki ngoma ya Sare, ameipa nafasi na ameitendea haki, ameimba vizuri sana, inakufanya uone ni kwa jinsi gani hata mwenyewe pia Aslay alikuwa na amani na furaha kufanya kazi na kina Maggie. Kwa hiyo kiukweli kwangu mimi ni video kali sana, na naamini watu wataendelea kuiangalia na kuipenda zaidi.
Sawa, video hii unaweza ukaitazama kupitia YouTube channel ya Maggie Bushiri, na nitakachokifanya nitaweka linki kwenye community, lakini pia hapo kwenye description, so moja kwa moja utaenda kuitazama video hii kutokea hapa kwenye hii story, au sio? Hongera sana Maggie Bushiri pamoja na Martin Classic kwa kuweza kutengeneza video kama hii kali kabisa kutoka kwenye EP yao ya Couple Couple EP, EP ambayo naamini itaendelea kufanya vizuri kwa sababu ni video mbili tu zimekwisha toka. So pengine kuna videos nyingine zitakuja kutoka kwenye EP hii. Mbali na kwamba siamini kama wanaweza kufanya video zote 7, ila maybe kuna video nyingine ambayo itatoka baada ya hizi video mbili. Nataka utuambie mtazamo wako baada ya kwenda kutazama, lakini pia msupport Maggie kwenda kusubscribe YouTube channel yake. Unaweza kuwafuatilia pia kwenye mitandao ya kijamii ambapo Maggie ni Maggie Bushiri Instagram na Martin_Classic huko Instagram pia, ukaona kile ambacho wanaendelea kukifanya kupitia maisha yao binafsi, lakini muziki ambayo ndo imekuwa kama kazi yao, au sio bwana? Unakumbuka vizuri sana kile ambacho tulikizungumza kupitia interview ile iliyopita. Maggie unajua anafanya kazi Disney, eh? So nadhani kuna mengi sana yatafunguka muziki wake na hiki ambacho anakifanya, pengine you never know, baadaye huko atakuja kushika mkono wa Tanzania wengine ambao wana ndoto za kufika maeneo ambayo hata yeye sasa hivi ameanza kuyasogelea na kupata nafasi kama hizi kubwa ambazo sio rahisi kwa mtu tu kuweza kusema kupatapata kikawaida, au sio? Anyway, ukimaliza hapo subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.